God in His mercy has given us this work to do, and so we do not become discouraged. We put aside all respect and shameful deeds. We do not act deceit, nor do we the word of God, nor do we falsify the word of God. In the full light of the truth, we live in God's sight and try to commend ourselves to
Everyone's good concerns. For if the gospel we preach is hidden, it is hidden only for those who are being lost. They do not believe because their minds have been kept in the dark by evil God of this world. He keeps them from seeing the light shining on them, the light that comes from good news about the glory of Christ, who is in the exact likeness of God.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yes, we preach the good news. We preach what God has done and what has sent us to do. But we have some areas, we have people who don't understand the truth, where the truth is covered, where they cannot understand what God is speaking unto them. And with that, we can see people have different perception of the word. Some of them don't believe what the word says. Those are the people we say they are covered, they are veiled, they cannot understand what the word is speaking unto them. Praise the name of the Lord.
Amen.
So you find that these are people who need to be prayed for so that God may touch them, that He may open their eyes, they may see what you can see. They can see what the word says about them. We need to reach those people who don't understand the word because they are covered. Wamefunikwa, hawaelewi neno la Mungu ikipita, hawashiki ni nini. Praise the name of the Lord. Hapa kuna kung'ang'ana. Hii area ya kutokuelewa neno inasema nini katika mteule, kuna kung'ang'ana, kuna kukaliwa, kuna kufinyika, na usiwe mmoja katika hao ambao wanaofinyika, maana you need to be uncovered. Chochote ambacho kimefichwa, usije ukaelewa neno la Mungu, usije ukasimama kwa mwanya yako. Ni wakati wako ya kujua ya kwamba you need to uncover what is covered. Praise the name of the Lord. So that you can understand the work of God in you, so that you can understand the will of God upon your life. God wants to talk to you, wants to do something special unto your life. Praise the name of the Lord.
Amen.
So it's also those who know the truth. They need to pray for those who don't understand the truth. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana neno limetuambia ya kwamba wamefunikwa, hawaelewi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Verse 3 says, but even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing, those whose minds the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. Praise the name of the Lord.
Amen.
Imagine, shetani anataka kuwamaliza tu. That's why they are veiled. Shetani hana huruma na wao. Na ukiona mtu ako pale nje, ukiona mtu hajajua ukweli, ni kufungwa macho, amefungwa ndio asijue ukweli, ili asifunguliwe, ili aende akaangamie pamoja na shetani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ukiwa umejua ukweli, shukuru Mungu na uendelee kuombea yule, na uendelee kumuongelesha, na uendelee kumleta katika nyumba la Bwana, because is ushered kule kuzimu, anaendelea kufutwa aende kuzimu. Shetani anaendelea kujua hawa ni wangu, hawa waendi mahali, naendelea kuwafunika, anaendelea kuwafunga. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini wewe ambaye umejua ukweli, shukuru Mungu na usimame kwa mwanya. Soma 7 to 12.
Yet we Yet we who have this spiritual treasure are like common clay pots, in order to show that the supreme power belongs to God and not us. We are often troubled, but not crushed, sometimes in doubt, but never in despair. 9. There are many enemies, but we are never without a friend. And though badly hurt at times, we are not destroyed. 10. At all times we carry our mortal bodies the death of Christ, so that his life also may be seen in our bodies. Throughout our lives, we are always in danger of death for Jesus' sake, in order that his life may be seen in these mortal bodies of ours.
Amen. Praise the name of the Lord. Maandiko inatukumbusha ya kwamba sisi ni treasure. Treasures. We are treasures of the Lord. Praise the name of the Lord. Ile neno la Mungu limefichwa ndani yetu, lakini kwa sababu ya kufichwa ndani yetu, we are crushed all the sides. Praise the name of the Lord. Watu ambao wameokoka ni watu ambao wanapitishwa mambo ambayo si ya kawaida. Praise the name of the Lord. Watu wanamjua Mungu wao ni watu ambao wanaweza kupitishwa hali ambao hawataipenda. Maandiko inatuambia ya kwamba we are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perfect, but not in despair. Praise the name of the Lord. Yaani ile hali unasikia inakukera hivyo inakukera, Mungu anajua kwa nini. Praise the name of the Lord. Usije ukakufa moyo, usije ukasema kwa nini ninapitishwa hii hali. Bwana pewe sifa. Kuna mambo mazuri Mungu anaona inafaa ili upitishwe hiyo hali. I want to encourage somebody ambayo anakuuliza, kwani ni mimi ninabeba hii peke yangu? Ni mimi ambayo ninapitishwa hii ngumu peke yangu? Kwani hii majaribu haiishi? Praise the name of the Lord. Maandiko yanatuambia verse 9, persecuted but not forsaken, struck down but not destroyed. Praise the name of the Lord. Imagine inakukera, mambo inakukera vizuri, inakukera, lakini uko bado umesimama. Praise the name of the Lord. Unafinywa uhakikishwe hauko tena, hautembei tena, hiyo kazi huifanyi tena, hiyo kanisa huingii tena, hata hiyo mahubiri hutahubiri tena, but God is standing with you. Praise the name of the Lord. There is a reason God is allowing all this. Praise the name of the Lord. Always crying about in the body. Sorry. Always carrying about in the body the dying of the Lord Jesus, that life of Jesus also may be manifested in our bodies. Praise the name of the Lord. Ili mwili wa Kristo, vile aliweza kuteseka, you be a partaker. Praise the name of the Lord. Kama wewe ulikufa pamoja na Kristo na ukafufuka, you are partaker of also the suffering. Praise the name of the Lord. Unakuwa partaker ili na wewe uweze kuelewa kuna hali ambao Yesu alipitia, na ni wewe sasa ujue ya kwamba hiyo hali aliweza kupitishwa, alipitishwa kwa sababu ili wewe upatikane. Praise the name of the Lord. Kuna watu mtu hawezi kukubali hata kufunga nako katika nyumba la Bwana. Anasema wacha wale wanafunga wafunge, lakini anasema wacha niendelee tu, si mimi ninaendelea tu vizuri. Praise the name of the Lord. Kuna covered, which has covered your eyes so that you cannot see what God sees on you. Praise the name of the Lord. Kuna cover ambayo inafaa kuondolewa ili wewe mwenyewe ujielewe. Unafaa kuwa a partaker of Christ's suffering. Praise the name of the Lord. Unafaa kuwa ni mtu anaweza kufunga aombe Sababu ya somebody undergoing different situations. Praise the name of the Lord. Tunabebeana mizigo. Unajikuta ya kwamba mwenzako kuna hali anapitia, anahitaji maombi. Na watu wengine hata wakiwa conscious in the spirit wanakosa hata kuomba, wanasema I'm busy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yaani unaambiwa ombea fulani ni mgonjwa, unaangalia ile kazi umefile vile iko mingi. Hello? Unasema I have no time for that. Be cautioned. Bwana apewe sifa. Yes. Kwa sababu Mungu ameona unafaa na unafaa usimame kwa mwanya. Simama kwa mwanya. Kataa hiyo chakula. Enda uite jina la Bwana. Maana mapepo ingine lazima ufunge na uombe. Praise the name of the Lord. Ili uweze kuondoka na uweze kusimama kwa mwanya. Kama wewe ni mteule wa Mungu Baba, ni lazima tuweze kubebeana mizigo. Praise the name of the Lord. So the death is working in us, but life is in you. Yaani, baada ya kupitishwa hiyo hali inakaa ni kama kukerwa, ni kama unauliwa. Maandiko inatuambia tunauliwa daily. Yaani tunauliwa daily. Praise the name of the Lord. Yaani shetani anatutafuta kila siku. Anataka kuhakikisha hautaendelea. Anataka kuhakikisha hauko tena. Anataka kuhakikisha ile kuomba ulikuwa unaomba hautaomba tena. Ile kutafuta uso wa Bwana, ile kuhubiri. Anataka kuhakikisha hautaendelea tena. Lakini Mungu anatuambia through that life which looks like death, there is life. Praise the name of the Lord. Yaani kuna watu wanaishi kwa sababu wamekufa. Bwana pewe sifa. Wamepitishwa mambo ambao imeua maisha ile anaishi ya kawaida. Praise the name of the Lord. Yaani unapitishwa mambo ili upate kuwa maisha ya kawaida katika hiyo dunia. Maisha ambayo unajitegemea, maisha ambayo unatumia akili zako vile utaishi, vile utaendeleza mambo yako, vile utaenda kufanya ABCD, because God wants you to look upon him. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unapitishwa hali ili uweze kuunganika na Mungu Baba, ili roho yako iweze kuongozwa na Mungu Baba, maisha yako uweze kuongozwa na Mungu Baba. Uwe dead on this world, but life with Christ. Praise the name of the Lord. Mungu anataka tuishi hiyo maisha. Tumeishi maisha ya kuongozwa na mwili. Now and then unakuta ya kwamba I have my dictates of my heart and I have to do what my heart wants to do. Na ninaamuka ninafanya. Na ninaamuka ninaongea kile nataka. Na ninaamuka na ninajipanga vile mimi mwenyewe ninataka. Kuna veil. There is a veil covering your faith. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna vitu zimefichwa. Hauoni Mungu Baba. Unaona zile vitu za kawaida. Unaona hali za kawaida. Huoni vile Mungu anaweza kuingilia hiyo hali na alete solution, alete njia, aweze kuingilia na aweze kuwa ni mambo ambayo si wewe umetatua kwa nguvu zako. Our God is faithful. Akituambia hatatuacha kama yatima, hatatuacha. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ako tayari kutembea na sisi. Ni sisi ambao hatuoni kile Mungu anataka kwetu. Tunaamuka, tunaomba na kukimbia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Saa hiyo nimeomba, lakini hata sijasikiza Mungu ananielekeza nini. Nimeenda na ninaenda kwa shughuli zangu, ninafanya mambo yangu, ninamaliza. Jioni tena ninakuja, ninasema God thank you. Mungu ameingilia wapi katika maisha yako? Praise the name of the Lord. Yes, amekuhusisha. You have a word behind what you have done the whole of the day. You have something which has led you to do what you have been doing. Praise the name of the Lord. Because our God wants a walk with you. Maana anakupenda, amekuita kwa kusudi na anataka kuona ukitembea na yeye. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hebu tuende verse 16. 16 to 18.
Discouraged. Even though our physical being is gradually decaying, yet our spiritual being is renewed day after day. And this small and temporary trouble we suffer will bring us tremendous and eternal glory, much greater than the trouble. For we fix our attention not to things that are seen, but on things that are unseen. What can be seen lasts only for a time, but what cannot be seen lasts forever.
Amen. This temporal affliction, they are just for a moment.
Amen.
Just for a moment. Wewe mwenyewe wacha kuona kama kuna wakati mrefu. Hata Jesus wakati alikuwa katika hii dunia, si alikuwa auliwe, si alikuwa awekwe msalabani, na akawa anajua what he must undergo. Lakini akaenda akaomba. Praise the name of the Lord.
Amen.
He knew the death of cross is not simple. Na akaenda akaomba na akaomba na akaanza kuingiwa na uchungu, yani pain ikaingia ndani yake, akifikiria ile hali Mungu anaenda kumpitisha. Akawa ameanza kusikia hii hali inawezekanaje iweze kuniondokea. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hii hali itawezekanaje iniondokee, maana nimeanza kusikia, yani anasikia kabla, anaanza kusikia the pain he has to undergo. And in this time akawa ni anaomba Mungu, anamwambia, and if it be your will, let this cup bypass, but according to your will. Praise the name of the Lord.
Amen.
Alikuwa hataki kutoka kwa will ya God, hataki kutoka kwa mapenzi ya Mungu, hataki kutenda mapenzi yake, maana angesimamisha hao watu wote. Angeita tu malaika wafyeke hao maadui waende.
Amen.
But akiwa na hizo nguvu zote akakubali kupitishwa mahali mwanadamu anataka apitie, akapitishwa, akapitishwa, akajipata the other side. Praise the name of the Lord. It's just for a moment.
Amen. Amen.
Hii hali so as to be glorified.
Amen.
Unapitishwa ili uweze kupata mabadiliko, kwa sababu kuna kitu Mungu anaona, lazima akupike uive, lazima upikwe mzuri, ukipita upande ule ukuwe mtu wa msaada. Bwana pewe sifa.
Amen.
Mwenye anaogopa majaribu hawezi kuwa msaada. Bwana pewe sifa.
Amen.
Hawezi kuitwa mahali kunahitajika, maana anataka akae maisha ya kustareheka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini akitazama the glory ile ambao alikuwa aonyeshwe ama apalishwe na Mungu Baba, Jesus akakubali kupitishwa na akapitishwa. Kama yeye hakuogopa, na sisi ni akina nani tuweze kuogopa? Praise the name of the Lord. That meant even the disciples of Jesus not to fear the death. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wengine wamepitishwa wakapitishwa mpaka wakauliwa kama Jesus, lakini unapata ya kwamba those people they had a self denial. Kile tumekosa katika kanisa la Mungu Baba is a self denial. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapata mhubiri, unaweza muona hapa madhabahu na anahubiri akiwa anaumia na wewe huwezi kujua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaona tu anawekelea watu mikono, lakini is doing his duty. Kuna hali anapitia ambayo inamuumiza na huwezi kuelewa, but he's encouraging himself in the Lord. Praise the name of the Lord. Anasimama anasema, I have to do my duty. Bwana pewe sifa. Pale ametumwa, no excuse. Bwana pewe sifa.
Amen.
Na kwa sababu anajielewa na anaelewa duty yake, anaendelea na kufanya ile kazi Mungu alimuitia. Soma chapter 4 verse 7 and 8. Somebody read. Read for us. James chapter 4 verse 7 and 8.
If
Says, "So humble yourselves before God, resist the devil, and he will flee away from you. Come close to God, and God will come close to you. Wash your hands, you sinners. Purify your hearts, for your loyalty is divided between God and the world."
Amen. Praise the name of the Lord. Humble yourself. Nyenyekea kwa Mungu. Wacha kuwa na divided mind. Nyenyekea kwa sauti ya Mungu. Nyenyekea kwa maagizo ya Mungu. Nyenyekea kwa kile Mungu amekusudia kufanya ndani ya maisha yako. Nyenyekea, nyenyekea. Praise the name of the Lord. Because katika hii hali ya kunyenyekea, Mungu atakuongelesha. Mungu ataweza kukuondolea hii double minded person. Praise the name of the Lord. Kuna mtu ambaye anawaza hii anakubaliana na hii, na ile ingine anawaza anakubaliana nayo. Those are two minds and you cannot go far with a double mind. Praise the name of the Lord. Ni kujichanganya tu na kusema Mungu ananipenda, lakini Mungu hayuko pamoja na wewe. Wacha nikwambie ukweli, kaa na Mungu ndio muone Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa.
It says, "Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy." Verse 3. "For you know that when your faith is tested, you grow, your endurance has a chance to grow." Verse 4. "So let it grow, for when your endurance is fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing."
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen.
Majaribu inatengeneza wewe. It builds the purpose. It makes the purpose of God to grow in you. Praise the name of the Lord. These temptations, unaona mtu anapitishwa, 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 inajenga huyo mteule. Bwana apewe sifa. Inamkuza, inamfanya ng'ae na ng'ae zaidi. Praise the name of the Lord. There's a purpose of God in your life, and that purpose of God has to come to pass. You need to know the purpose of God, and when you know the purpose, God is going to build you in that purpose. Katika hiyo hali anakupitisha, anakujenga, akujenge ili uweze kutoshea kile Mungu alikuumba ukuwe. Praise the name of the Lord. That means Mkristo hawezi kuishi bila majaribu. Bwana apewe sifa. Hata ukisema iende, na yeye Mungu unamuomba mapenzi yake, unasema and let your will be done, and let your will be done. Unakuta ya kwamba majaribu utaachana nayo. Majaribu inakuja wakati wake. Praise the name of the Lord. Wakati wa Job ulipofika, aliruhusiwa, akapitishwa, akapitishwa na akapitishwa. Praise the name of the Lord. Ili upande ule mwingine akitoka akuwe ameng'aa na ameng'aa zaidi. Bwana apewe sifa. So our God is doing something in the Christian who is committed unto God. Praise the name of the Lord. Kuna kitu cha mwanya anakifanya, na wakati tunaambiwa tushikane mikono tuombeane, ni kusaidiana, kutiana moyo. Bwana apewe sifa. I had a testimony of somebody who was ill, cancer. Alikuwa ni breast cancer. Praise the name of the Lord. Na hii hali alipitia ilikuwa ngumu, na alipewa madawa yote, lakini kukawa na kikundi mahali imesimama kwa mwanya. In fact, wakati alienda akapimwa tu, akaambiwa wewe uko na kansa, alizirai, aliisha nguvu kabisa. Sasa akawa hata haamini kama kuna Mungu anaweza kumponya, haamini kama anaweza kutoka katika hii hali, akaisha, akaingiwa na trauma. Na hiyo hali kukawa na watu wamesimama kwa mwanya, wamemzingira. Mara aliwaambia, this is what I'm undergoing. Na Mungu maana ni mwaminifu, akalete uponyaji kwa huyo mama. Praise the name of the Lord. She was testifying akisema hii hali ndio nilipitia na sasa niko mzima, akisema ya kwamba cancer cells are no longer in my body. Praise the name of the Lord. So you find that there are things we need to hold one another's hands. Kabisa, Tuweze kusonga. Na wewe mwenye ambaye unapitia hali, usiende ukanyamaza. Simama na wewe uongee hali inayokukera, hali unayotaka mmoja aweze kusimama na wewe, because God will do something. Maana anataka kuona ile fellowship ya wateule ikiendelea. He is strengthening. Akienda akitenda jambo, sio hali Mungu anaenda kuonekana. So it strengthens the family. Bwana apewe sifa. It strengthens the fellowship. Maana Mungu ametenda. So let's stand with one another in all areas. Nataka tusome First Timothy. First Timothy, ninamalizia na hiyo. First Timothy chapter 2 verse 8.
The Bible says, "In every church service, I want the men to pray. Men who are dedicated to God and can lift up their hands in prayer without anger or argument."
Amen. Bwana apewe sifa. Are there men in the house? Are there men in the house?
Yes.
Yes. Maandiko yanatukumbusha ya kwamba we need to pray. We ought always to pray. Tuombe tukiinua mikono mitakatifu ambayo has no wrath. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuinue mikono mitakatifu mbele za Mungu Baba without doubt. Praise the name of the Lord. Maana hiyo mikono God honors. God is honoring those hands. Hiyo mikono ambayo inainuliwa mbele yake anaiheshimu sana, kwa sababu hapo anaitwa lazima akashuke. Praise the name of the Lord. We need to encourage one another, not only men. Men, pale mwanzoni Mungu aliumba binadamu. Praise the name of the Lord. Na akawa bless. Kwa hivyo wewe, hata wewe uko hapo katika men. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hujaachwa nje. Uko katika hao men. You need to lift up holy hands before God without doubt. Praise the name of the Lord. Maana Mungu anaenda kutenda jambo. Bwana apewe sifa.
Amen.
God is going to do something. And I'm believing this year God is going to do something.
Amen.
Because he's not a liar. Kile ameahidi anaenda kukitenda. Na lazima tukasimame kwa mwanya. Na lazima tukaamuke na kuomba. Praise the name of the Lord. Be in the presence of God. Walk in the presence of God. In your area of work, be in the presence of God. Praise the name of the Lord. Mahali popote huko, be in the presence of God. Na huyo Mungu hataibika, hataibishwa, hataibishwa, kwa sababu tuko mahali pale na tunaenda kusimama na tunaenda kutenda mapenzi yake. Tutembee na huyu Mungu Baba, na hakika kuna vitu utakuja kusema, and God did this. That's why I have to claim his word. That's why I have to confess of his greatness. That's why I have to talk about this great God. Maana nakutaka ukamatane na kitu cha mwanya ndani ya maisha yako. Praise the name of the Lord. I don't know what you are waiting upon God to do this year. Sijui ni areas gani unataka Mungu akutendee. Ni wakati wako wa kusimama katika mwanya. Ni wakati wako wa kusimama na ukweli. Ni wakati wako wa kusimama katika maombi, because hatutaacha. We will pray without ceasing. Nataka tusimame.